He can't afford.
Bambam, tuanzie hasa kipindi chetu katika kitovu cha Talanta Ibuka humu nchini. Anazungumzia michezo ya shule za upili. Tayari pambano la kanda tofauti zimekamilika na sasa dira yote inaelekezwa hatua ya kitaifa ambayo itakuwa inaandaliwa kule kaunti ya Kakamega mwezi huu wa Agosti. Na kuna shule moja katika eneo la Lugari, kaunti hasa ya kule Kakamega, ambayo inajinoa zaidi. Anazungumzia Bishop Sulumeti Girls ambao wameapa liwe liwalo, watakuwa wanakwenda katika hatua hii ya kitaifa wakisaka kutetea ubingwa wao na pakubwa kuweza kupata tiketi ya kudunda katika ukanda wa Afrika Mashariki katika mchezo wa volleyball. Ndio mabingwa wa volleyball ya wasichana kule kaunti ya Kakamega, na kando na hayo pia wametamba zaidi katika mchezo wa lawn tennis na badminton. Tuweze kusikiza wanajiandaaje katika mchezo huo wa volleyball.
Jina langu ni Busolo Serena. Mi ni captain wa Bishop Sulumeti Girls. Timu yangu wako capable of doing anything. Juu tuna host hiyo nationals Kakamega. Hatuwezi taka hiyo kikombe iende nje, tutaibakisha huko Kakamega County kama Bishop Sulumeti Girls. Hiyo kufika hapo ni Madam Rebecca Alwena, our principal, ndo alitusaidia. Ametusaidia na vifaa kama mpira, ametusupport kwenda hizo tournaments zote. Hii mwaka tumeenda tournaments mingi sana.
Kwa majina naitwa Godfin Msebe na mimi ni assistant coach wa volleyball. We are so happy for the win that we got at the regionals. It was so, so long since 2018 when we had a chance of reaching the national level. So we are so happy we brought the glory home, and we are very ready for the nationals. Now that we are hosting, we have to take the cup home. It has to remain within Kakamega County and Western region as a whole. I'm encouraging my girls, when they go for the matches, let them be determined. We will be together with them. We will offer them all the support that they require.
Kwa majina naitwa Samuel Wanyama, coach Bishop Sulumeti Girls Lugari. Katika timu hii tuna wachezaji ambaye ni captain, amekuwa mchezaji wa timu, captain wa timu ya under 19 ama amecheza kule Tunisia mwaka jana, na yeye ndiye alikuwa captain, na mchezaji wa pili alikuwa mchezaji wa nje Flavian Simiyu, vile vile ndiye alikuwa mchezaji wa kwanza katika kikosi cha kwanza timu ya taifa kule Tunisia. Na hata wakati huu tunapozungumza, wamechukua wachezaji watatu akiwemo Flavian Simiyu mchezaji wa nje, Serena Busolo mchezaji wa katikati na Sara Wafula mchezaji wa upande wa upili, ambao wamewekwa kwenye kikosi cha kwenda michezo ambayo inaenda kufanyika kule Cameroon baadaye mwezi wa 8. Kwa hivyo tuna kikosi ambacho ni kizuri na najua ya kwamba now that we are hosting as the county, tuna imani ya kwamba tuko nyumbani, tutakuwa na support ya nyumbani, tutakuwa na mafans wa nyumbani, na mbunge ambaye ndiye patron wa branch hii ya Kakamega ako tayari kusimama na timu hii kuona ya kwamba haitakuwa tu ni kushiriki, bali tuko tayari kumenyana na wale ambao ni vigogo wamekuwa katika mchezo huu kwa muda mrefu kama Kwanthanze ambao ndio defending champions, na vile vile Kesogon ambao ndio mabingwa watetezi michezo ya Jumuiya ya Afrika Mashariki.
I'm Mrs. Alwena Rebecca, the principal. The girls are doing very well, both in academics and in co-curricular. In academics, the girls who participated in regionals are above average. And with the talent they have, we feel they are going places because they are very good in volleyball, and we keep encouraging them to do better in both co-curricular and academics. May I take this opportunity now to encourage the girls who are playing that there is life after academics and that they are equal to the task. And even as we head for the nationals, I'm trusting that they have what it takes to clinch that position one in nationals and even proceed to the East African competition. I'm convinced that they will do very well, and therefore, girls, let's strive on. Let's not get tired. Let's not be intimidated by any team. We are capable of going places.
Wasichana.